Wewe ni nini unakujia Nairobi for one?
Mimi nakuja kwa bwana yangu.
Sasa hata kama unakuja kwa bwanako,
Nakuja juu niko na haki ya kukuja kwako. Kwani sifai kukuja kwangu?
Watiga muciĩ nao, watiga ciana nao, watiga ciana nao niguo ndĩrakũria.
Watoto nimewaachia mama.
Sasa si ungekaa na huo na watoto wako?
Singekaa huko juu hunisaidii.
Sasa unataka kusaidiwa aje? Nyumba nimekujengea, nimekulishia, nimekulipia mpaka school fees.
Nataka ni
Ni nini ingine unataka?
Baba Njoroge, nataka nijue vizuri mahali unapelekanga pesa juu gari mbili ziko kwa barabara. Usaidii watoto? Wewe ni bwana yangu na usaidii watoto, unisaidii mimi. Kwani haki za mwanamke hufai kufanya wewe?
Sasa Mama Njoro, nilikwambia wacha nitafute hizi pesa. Hizi pesa zinashinda sana kupatikana. Kenya ile tuko nayo saa hii sijui pesa ziliingia wapi.
Hapana, mimi nataka pesa saa hii. Mtoto ako hosi.
Hapana, hapana Mama Njoroge, wacha nikwambie, haiwezekani, hakuna pesa niko nayo saa hii hapa.
Nataka pesa. Basi kama hauna pesa, niambie gari mbili ziko wapi?
Hakuna pesa niko nayo saa hii hapa. Sasa ile gari iko hapo police station. Tutaenda saa hii nikuonyeshe mahali iko. Ili shiko iko na kesi kidogo inataka 3,000. 3,000 peke yake uko nazo?
Yaani Baba Njoroge huoni?
Uko na 3,000? Saa hii tuchukue hiyo gari.
Nakuuliza wewe.
Hata nikupeleke hapo nyumbani uionage hapo.
Nakuuliza Baba Njoroge.
Yani Mama Njoroge unaweza nivurutia nguo wewe ukiniitisha gari?
Naweza nikakuvurutia.
Unaniitisha gari. Gari ni yangu ama ni yako? Mbona hii kuandikwa na jina yako?
Mimi ni bibi yako.
Ni sawa wewe ni bibi yangu, lakini sasa gari ni yangu ama ni yako?
Yes.
Guys, vile tu tumekuwa hapo, we have an empty seat hapa. We're waiting for Baba Njoro because tumesikia karibu. Imebidi niweke msichana kando kidogo because vitu zimechemuka hapa. Vitu zimechemuka. Unasikianga kuchemuka? Kuchemuka kabisa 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 kabisa. Because hapa hii kesi lazima tujue ukweli. Because Mama Njoro anatuambia kitu tofauti na kenye msichana anatuambia. Sasa who is the host here? It is only the Baba Njoro. Si ni kweli mama?
Ni kweli.
Wewe mwenyewe umesema huwezi msuspect kama hiyo.
Ni siwezi msuspect, labda akuje sasa ndio nijue mambo venye iko.
We, mimi naomba tu mtulie. Unajua saa kuwatuliza hizi kesi za marriage tuna solvingi, lakini ni vizuri pia tusikie side zote, pia mtu aende na haki yake. Unanipata mama?
Nimekupata.
So naelewa vile iko vile amekuja. Mzee ni huyu, mzee mzima mzima ni yeye huyu, na tujue mambo iko namna gani. Baba Njoro, niaje niaje? Vipi? Salama salama. Salama salama.
Mimi usinisalimie bwana yangu. Usinisalimie.
Niki woka huko.
Nimekuja huku juu umenitupa huko Gishagi, uko na miaka 5, ukujagi nyumbani, mtoto ni mgonjwa. Sasa nataka tu nimekuja hapa kuomba usaidizi.
Goja nikuulize kitu siku moja mama Baba Njoro. First of all, karibu sana hapa. And this is your wife. Mimi ni yeye alinitafuta. Juu namba yangu iko kila mahali pale YouTube. Akaniambia anataka kukuona. Na akaniambia nisikuambie. Umenipata? Sijui kama unajua huyu ni nani sofa. Huyu ni nani?
Huyu ni wife wangu na ndio mama ya watoto wangu.
Ningependa ongeza sauti juu ya microphone. Songe aje? Songe hivi, tupange. Siogope kutupanga, tusonge kwa kivuli. Sawa, Baba Njoro songa hapo. Mama Njoro kuja tu na kiti yako. Hapo tuko sawa? Tuko salama? Hapo tuko chonjo? Ha, endelea sasa. Sijui kama kiti yako imekaa salama usianguke.
Mimi niko sawa sawa.
Ongeza sauti juu ya microphone.
Okay, huyu ni bibi yangu na ndio mama ya watoto wangu. Isipokuwa ni vile amekuwa huko nyumbani na mimi nimekuwa hapa Nairobi, nimwambia acha nitoke huko nyumbani kuja huku Nairobi for green pasture. In fact nikuje nitafute vitu, si pesa ya kuweza kulea hiyo familia yangu. In fact I've been working here na ni muda kutoka nitoke huko nyumbani.
Oh, lakini watoto unawapatia Kenya inawafaa.
In fact watoto nimesomesha, hata naendelea kulea na tunasaidiana na Mama Njoro.
Okay, mama, watoto nimesikia mnalea.
Watoto, okay, mimi nimekutafuta juu Baba Njoroge bwana yangu atumangi usaidizi nyumbani, na pia nikipiga simu yake, simu yake inakuanga mteja kila siku. Na ndio kwa maana sasa nimeamua juu, okay, kwa online kuna kitu nilipata kwa rafiki yangu. Tukaingia kwa YouTube, Tukapata Baba Njoroge aliniacha huko nyumbani miaka 5. Na hiyo miaka 5 ameniachia watoto.
So hajai shughulika kitu yote na watoto.
Hashughulikagi na watoto.
Na Baba Njoro unasema pesa unatuma mingi sana.
In fact ni biashara imekuwa mbaya, nimekuwa nikicooperate.
Eh?
Nimekuwa nikicooperate ni vile biashara imekuwa mbaya. Ta rĩrĩa kũrarĩ na COVID gũtirakĩrĩ mbeca mũthuri. Wĩra wagĩthũkanire Nairobi.
Yeah.
Rĩu ĩ, utatuma pesa na hakuna pesa aje?
So hatumangi pesa yote. Wewe umesema leo umelea watoto.
Mimi ndio nimelea watoto. Kazi ya Baba Njoroge amenizalisha tu watoto watatu na pia akanitupa huko nyumbani na watoto. Ile kitu naona tu alifanya mzuri ni kuacha kwa boma ya baba yake na mama yake. Lakini hiyo ni kama kutupa mtu na kutupa watoto. Lakini mi tuliongea na yeye akasema anakuja Nairobi kutafuta nini, kufanya kazi, atafute pesa ndio aweze kulea nini watoto. Na mimi nikakubali kukaa nyumbani. Juu mbeleni tulikuwa tunaishi na yeye. Nikaona wacha niende nilinde boma. Lakini kwa miaka 5 hakuna usaidizi, na pia kuna wakati nilikuwa namtafuta mtoto akiwa mgonjwa na akalazwa hosi. Yeye hapatikani, hachukui simu. Sasa mimi ile kitu nilipata kwa YouTube ni msichana wakiwa na yeye wamepigwa picha huko.
Huyo msichana mwenye unajua.
Eh, huyo msichana mwenye najua.
Baba Njoro, ni ukweli ama ni uongo?
In fact mi sijui hiyo kama yeye aliona, lakini in fact tulipatana na mzee mwingine last time hapo tukiwa na msichana mwingine hapo, maybe ndiye alitupiga picha akaweka kwa YouTube.
Okay, na nikuulize because tulikuwa na nyinyi. Najua pia mimi unaniruka ni kama hatujaona. You are with you, eh? Na video iko na kuli happen vile kuli happen. Na wewe imesemekana uliruka familia yako yote, hakuna pesa unasomanga, hakuna kitu, hakuna usaidizi unapeleka nyumbani, and yet tunasema uko na nyumbani. Kwani ni wapi sielewi? Ulikuwa umesema mlikosana na bibi yako ama?
Nikwambia hatukukosana as such cause we differed, kukosa kuelewana, yani kukosa kuongeleshana vibaya, hatujaiongeleshana vibaya, lakini in fact by the moment mazee mimi mwenyewe nilimwachia hiyo mboma nikasema acha akaage tu huko.
Eh?
Nimwachie hiyo mboma nikasema acha akaage tu.
Kwa nini mlikuwa mmekosana?
Hatujakosana, tu differ na kuongea tu.
Eh?
Matamshi tu yake ndio imeshakuwa makali kwangu mimi, hata nikaona acha nimwache tu huko akaage tu huko na watu
So ndio maana ni wapi sielewi.
Sasa hapo ya kuwa tumekosana, mimi hakuna no fight. Hatujaipigana, hatujairushania maneno. Isipokuwa matamshi nakwambia, terms and conditions zina apply. Yaani vile matamshi ya huyu mama na halafu she has been so demanding. Unajua sasa hao hizi mboma bwana, sina, they are very tricky. Sababu sasa unajua ukikuwa na mboma na uko na watoto kama watatu wale wangu, lazima ukae ukiwa chonjo. Sasa in fact so demanding every time, anataka hii, anataka kile. Na mimi maisha tunaishi na hata we mwenyewe unayaona bwana. Maisha siku hizi.
Pita tu hapo nyuma mama. Eh? Mama.
Sasa hapo ndio sasa najaribu kuambia mimi na huyu mama hatujaikosana. Hapana, hatujaikosana.
Naona hata tumepata mbuzi kwa set. Hamjai kosana na yeye.
Hatujaikosana.
Mama, mlikuwa mmekosania nini na yeye?
Huu bwana yangu isipokuwa kukosa kusaidia watoto na kukosa kunisaidia mimi mwenyewe, mimi hatujaikosana. Hapo mbeleni hatukuwa tumekosana. Lakini venye nilipata sasa kukuja yeye Nairobi, juu aliniambia nakuja kufanya kazi, nikapata si kazi alikuja kufanya. Nikapata kwa YouTube, kwa online ako na mwanamke. Sasa hiyo ndio sasa mimi ndio nimeona nikuje kwako ndio uweze kunisaidia nimpate yeye mwenyewe.
Na mimi naulizaje, mlikuwa mmekosana?
Hatukuwa tumekosana na yeye.
Hamkuwa mmekosana, hamkuwa mmeachana kabisa?
Hapana, yeye aliniacha kwao, akaniambia amekuja Nairobi kutafuta nini?
Pesa.
Pesa, tuweze kulea watoto.
Sasa nani anaongea ukweli katikati yenu wawili?
Sasa sina kwambia hatukukosana, ile kusema we differed just by words.
Wewe umesema alikuwa na demand vitu mingi. Nini hizo alikuwa na demand vitu mingi?
Sasa mboma bwana, mboma ikiwa imesimama na watoto watatu, hata ukileta pesa na trailer bwana inaweza tosha. Boma ya iko na watoto watatu Kenya of nowadays na ile uchumi tuko nayo, hata ulete gari na pesa na pick up, zinaweza tosha kwa hiyo mboma?
So nikuulize, wewe ulikuwa na demand pesa mingi. Ni pesa alikuwa na demand ama ilikuwa nini?
Mademands pesa nini, yani kila wakati ana demand tu, kila wakati ana demand tu. In fact hatujai kosana ingine isipokuwa ni hivyo tu, nili switch off nika.
Na niulize swali.
Bwana yangu, uko na gari mbili kwa barabara zinaenda na hizo gari zinafanya kazi. Kwa nini usikuwe ati unasema ati maisha inakupeleka tu ati hauna pesa na gari zinaenda kwa barabara? Kwani umepeleka gari wapi?
Hizi gari nilikwambia kutoka wakati wa COVID zimekuwa accelerate pesa. Kumekuwa na off peak ya masiku nenda siku rudi. Mpaka kutoka wakati Ruto alipochukua government, kazi ya barabara haijai kuwa mzuri. Mafuta ilipanda ikakuwa huko mlima iko juu. Gari zenyewe zinafanya kazi, hata zile 1500 nilikuwa napewa, nikakuwa hata sipewi, hata moja niliuza. Ilibaki tu moja.
Kwa nini bwanangu naona ni kama unanidanganya, ni kama uko na hidden agenda uko nayo juu. Wakati wa hapo mbeleni ulikuwa mzuri sana na ulikuwa unafanya mambo kama inaeleweka, lakini hii yako mahali umefika, mimi sioni kama uko tu peke yako, ni kama kuna vitu unaficha ficha.
Gari uliuza, alikwambia aliuza gari?
Hakuniambia ameuza, nimesikia sasa nikiwa hapa. Sijaijua ameuza gari.
So unajua kuna gari mbili kwa barabara.
Na si yeye mwenyewe ametafuta hizo gari mbili, tumetafuta tukiwa na yeye.
Mko majani.
Alinioa nikiwa msichana mdogo. Kwa hivyo kenye amepata ni yetu na yeye. Sasa yeah, tumetafuta mimi na yeye.
Mlitafuta zote na yeye.
Sasa kusikia ati ameuza gari na hajai niambia, sasa hiyo ndio naona amefanya tena vibaya sana.
Wewe uliuza gari na hukusema?
Sasa bwana, mimi mashida imenisukuma sana. Nikaweza kuuza gari moja. Ndiposa hata nitengeneze hii ingine. Hii ingine kwanza ili have accident, hata saa hii iko hapo police station Kinyago. Ilishikwa na sasa hata inahitaji pesa ya kutoa. Sasa yeye mimi napata simu, anampigia simu, anatumia message, nimtumie pesa nyumbani mtoto mgonjwa. Na gari iko polisi ndio nang'ang'ana kutoa. Hata saa hii imeshindikana, iko pale pale ndani.
Na nikuulize, pesa umesema hakuna, yeye amesema hakuna kitu ulikuwa unatumania, yeye alikuwa anashughulikia peke yake.
Ni kweli kutoka wakati yeye alienda na huko nyumbani, nimekuwa situmi pesa sababu ya biashara imekuwa mbaya. Si ndio sasa wakati wa COVID iliingia bro, na vitu mingi hapo.
Sasa Mimi kuna swali moja nauliza, hatuwezi blame COVID juu pia sisi tulikuwa tunalipa bills na tunalipa nyumba. Point ni hakuna kitu unatumanga nyumbani. Ukweli uongo?
Nimekaa bila kumtumia pesa.
Kuna pesa eh?
Hakuna pesa yenye anatumanga. Unaona venye unaniangalia? Na ni soli kusema hivyo mbele ya watu. Venye unaniona hivi, mimi naangaliwa na watu wa kwetu, mahali mimi nimezaliwa. Watoto wakikosa chakula, pengine wananisaidia. Mabradha zangu, masista wananitumia tu kitu, watoto wapate school fees na wapate nini chakula. Huyu bwanangu alipotea na akakuja huku Nairobi na akapotea kabisa. Na saa hii nataka aniambie, juu nilipata kwa YouTube msichana, aniambie kama ni mimi mama ya watoto ama ni huyo msichana.
Wewe ndio mama watoto. Wewe ndio mama watoto wangu. Unajua huwezi kana vitu zako. Kama wewe ndio mama wa watoto wangu, wewe ndio mama wa watoto wangu. Na sasa hiyo mambo ingine ya msichana mimi sijui.
Hujui mambo kama
Hiyo mambo ya msichana mimi sijui.
hajui mambo kama hiyo.
Msichana nilimpata na nikafuatilia kwa online, kwa YouTube, na nikapata msichana mko na yeye, na ndio kwa maana umepotelelea Nairobi. Na pia msichana ni msichana mdogo. Wewe miaka yenye uko nayo, juu naona unaelekea miaka 50. Unafaa kweli kuharibia msichana kama huyo?
Jibu swali.
Sasa sifai kuharibia msichana kama huyo, lakini in fact huyo dem ni fiancé wangu, si ati.
Baba Njoroge, yani nakuuliza, nakaanga nyumbani, nafanya kila kitu, na wewe tu unakuja huku Nairobi hata unifikirie hata kidogo.
Sasa nĩ wĩra ũrĩkũ itarutĩte gũgwakĩra ngagwakĩra ngagũkorwo nyũmba ĩna mũthingi mwega, ciana wĩnacio, nĩkĩ nyina wa Njoroge, nĩkĩ wagĩra Nairobi, nĩkĩ wagĩra Nairobi?
Mutumia ahikagĩrio kĩ? Mutumia ahikagĩrio kĩ? Ndakũria atĩrĩrĩ ithe wa Njoroge. Mutumia ahikagĩrio kĩ?
Ningependa tuongee Kiswahili tusikizane.
Hapana, nakuuliza wewe ni nini unakujia Nairobi for one?
Mimi nakuja kwa bwana yangu.
Sasa hata kama unakuja kwa bwanako,
Nakuja juu niko na haki ya kukuja kwako. Kwani sifai kukuja kwangu?
watiga mũciĩ nao, watiga ciana nao, watiga ciana nao, nĩguo ndĩrakũria.
Watoto nimewaachia mama.
Sasa si ungekaa na huo na watoto wako?
Singekaa huko juu hunisaidii.
Sasa unataka kusaidiwa aje?
Nataka ni
Nyumba nimekujengea, nimekulishia, nimekulipia mpaka school fees. Ni nini ingine unataka?
Baba Njoroge, nataka nijue vizuri mahali unapelekanga pesa juu gari mbili ziko kwa barabara. Usaidii watoto? Wewe ni bwana yangu na usaidii watoto, unisaidii mimi. Kwani haki za mwanamke hufai kufanya wewe?
Sasa Mama Njoro, nilikwambia wacha nitafute hizi pesa. Hizi pesa zinashinda sana kupatikana. Kenya ile tuko nayo saa hii sijui pesa ziliingia wapi.
Hapana, mimi nataka pesa saa hii. Mtoto ako hosi.
Hapana, hapana Mama Njoroge, wacha nikwambie, haiwezekani, hakuna pesa niko nayo saa hii hapa.
Nataka pesa. Basi kama hauna pesa, niambie gari mbili ziko wapi?
Hakuna pesa niko nayo saa hii hapa. Sasa ile gari iko hapo police station. Tutaenda saa hii nikuonyeshe mahali iko. Ili shiko iko na kesi kidogo inataka 3,000. 3,000 peke yake uko nazo?
Yaani Baba Njoroge huoni?
Uko na 3,000? Saa hii tuchukue hiyo gari.
Nakuuliza wewe.
Hata nikupeleke hapo nyumbani uionage hapo.
Nakuuliza Baba Njoroge.
Yani Mama Njoroge unaweza nivurutia nguo wewe ukiniitisha gari?
Naweza nikakuvurutia.
Unaniitisha gari. Gari ni yangu ama ni yako? Mbona hii kuandikwa na jina yako?
Mimi ni bibi yako.
Ni sawa wewe ni bibi yangu, lakini sasa gari ni yangu ama ni yako?
Yes. Gari si yako.
It is mine, oh. It is mine.
Tulitafuta na wewe.
It is mine. Mimi ndio naendesha, mimi ndio natengeneza ikiwa na shida.
Kuende. Aha.
Kutafuta gari tulitafuta na wewe. Fine.
Aha.
Lakini sasa kuja kusema gari ni yako, gari ni yako aje?
Kama ungekuwa unakuja nyumbani, kama ungekuwa unakuja nyumbani, unaangalia watoto wako vizuri, unaangalia bibi yako vizuri.
Si wewe uko hapo. You are there, uko hapo.
Ngoja. Unaangalia bibi yako vizuri.
Watoto umechunga vizuri na in fact hata ukiambia watu na wakipita na njia uambie wewe uko na njaa, ati nimekunyima chakula.
Aha.
Wewe unakaa mtu ako na njaa shwari?
Wacha nikwambie.
Eh? Wewe unakaa mtu ako na njaa?
Wacha nikwambie Baba Njoroge.
Eh? Na hiyo yote hata hiyo ardhi unakulaga, hata hiyo ardhi unakaa, hiyo nyumba unalala ni mimi. Hiyo ardhi unakaa, hiyo shamba unalima ni mimi.
Wacha nikuulize Baba Njoroge.
Alafu unakuja kuniinulia mkono hapo ukiniambia.
Huwezi sikia Ayubu, watu wa kwetu ndio wananipea chakula, ndio wanapea watoto wako chakula, na wewe ni mwanaume.
Eh? In fact it is natural. It is natural.
Si natural.
Mwanamke kupewa chakula ni natural. Hata akipewa na watu ama mama mkwe akisaidia ni natural.
Kwanza ile kitu nataka nijue kwako. Huyo mwanamke mwenye ulikuja kuchukua Nairobi, huyo ndiye nataka kujua.
Ako wapi? Mimi sina.
Mimi nimeingia kwa YouTube, nimepata msichana nikapata mko na yeye.
I don't have a woman. I don't have.
Na huyo ndiye mumeharibu boma yangu na yeye.
Hakuna mwanamke. Si uende kwa nyumba. Ulipita wapi kabla hujaingia kwa hiyo nyumba? Ulipata mwanamke kwa hiyo nyumba?
Kwani unafikiria kwa mwanaume anawekaga mwanamke kwa nyumba?
Si kwani atawekwa wapi? Anawekwa kwa gari.
Huwezi ukamweka kwangu. Juu unajua kwangu lazima nikuje.
Anawekwa kwa gari.
Na kwangu siwezi sema nikikuja. Nataka uniletee huyo msichana mahali umemweka wewe.
Mimi si hakuna mahali nimeweka msichana. In fact, I'm all alone. Mimi na struggle kuishi Nairobi kwa hii maisha.
Juu hata ukijificha kuna mwanaume rafiki yako alikupata na huyo msichana na akawapiga picha na ikawekwa kwa online.
Wale wanitakiagi mazuri, wale wanitakiagi mazuri, wale wanitakiagi mazuri ndio wananipiga picha, wanakuambia niko na mwanamke mwingine, wanakutumia, ndipo sasa unashika moto hiyo design.
Si ati wenyewe.
Sasa fanya hivi, we enda kwenu.
Kuna kitu nataka, siendi kwetu.
Kama ni kwenda uende kwenu, nitakuja kufuata huko kwenu, tutafanya hizo makesi huko nyumbani.
Niko na haki.
In fact, mambo ya kukuja kunifanya Mama Njoroge aibu Nairobi, in fact I'm beyond this.
Hautanifuata kwetu. Ngoja.
I'm beyond this.
Ngoja.
Completely mimi nataka peace of mind.
Kama ungekuwa unanifanyia mahitaji yangu, kama ungekuwa unalisha watoto, kama ungekuwa mahitaji yangu yote unafanya, singekuja Nairobi.
Mũgũnda ũcio ũrĩmaga nĩ waũ?
Nimekuja Nairobi.
Mũgũnda ũcio ũrĩmaga nĩ waũ? Ni wakwa kana ti wakwa?
Wacha kusema mambo na
Mũgũnda ni wao. Hiyo shamba ni ya nani? Hiyo nyumba mnakaa ni ya nani?
hata kama ni yako.
Hata kungoja, hata kama mnatoa chakula wapi, hata kama mnatoa chakula kwa jirani, hiyo nyumba mnakaa as from the word go, ile nyumba mnakaa ni ya nani? Si yangu.
Nikuulize swali.
Hiyo ardhi iko hapo ni ya nani? Si yangu.
Nikuulize swali Baba Njoroge.
Eh?
Saa hii ukitoa ngoja.
Hao watoto wote majina zao zimemaliza na nani? Ni nani baba yao?
Hata kama majina imemaliza na wewe.
Ehe.
Kuna ile mahitaji yetu hufanyi. Kwa hivyo sasa nataka unipatie logbook za gari mbili.
Moja zinakwambia niliuza.
Ngoja, mimi sitaki kujua. Nataka nikirudi nyumbani, nirudi na kila kitu. Juu huku tafuta peke yako.
Sasa utarudi nyumbani, utarudi nyumbani tukuje tusettle hiyo maneno.
Tulipatana na wewe ukiwa kijana. Tulipatana na wewe ukiwa kijana na hukuwa na kitu. Hiyo tumetafuta na wewe. Wazazi wako wanajua hiyo. Kwa hivyo nataka hiyo logbook niende nayo, nijue venye nitafanya watoto wapate school fees na mwenye ako hospitali apate matibabu. Na mbele ya hiyo nataka kuona msichana huyo, huyo mwenye ulikuja kuweka Nairobi.
Ni sawa. Ni sawa, sikatai mtoto anafaa kutoka hospitali. Lakini ile kitu unasema sasa logbook nitakaa na gari aje bila logbook?
We hiyo sasa utajua.
Naweza kaa na gari aje bila logbook?
Nataka hiyo logbook.
Eh?
Niende nayo nyumbani.
Hakuna.
Huwezi acha watoto bila chakula.
Wewe mi usinianze kuniingizia zile wale wamama wengine wanaingizia mabwana zao. Unakuta yani bwana ako hapo, bibi anachukua kila kitu bwana akiwa amelala. Yani mpaka hata logbook ya gari yangu nataka nipandishe niweke jina yako. Surely.
Baba Njoroge.
Unanichukua aje wewe?
Baba Njoroge.
Unanichukua aje wewe?
Ebu angalia hii miaka yako, ebu angalia nywele yako.
Ni sawa nimezeeka nikitafuta hizi pesa na sasa unazitaka zote.
Baba Njoroge, umezeeka. Na tena watoto wako wako nyumbani, wako na njaa.
Unasienda siote. Eh?
Watoto wako wako na njaa nyumbani na wewe umezeeka.
Makiriaga.
Niambie ukirudi huko Geshagi utakuwa aje? Na umepotelelea tu Nairobi.
Eh? Mimi huko nyumbani nafikiria kila kitu inaenda smooth. Sababu ya hakuna chakula, yani hakuna kitu yote inaweza toka huko nyumbani ati munileteni kule Nairobi. In fact, ile ardhi mnakaa ni yangu, ile nyumba mnakaa ni yangu, kila kitu atmosphere yote it's my property. You are my property. Ni wapi unasema tulikosana na wewe?
Nataka kujua Baba Njoroge, kati yangu na huyo mwanamke, nani bibi yako?
Mwanamke mgani? Mwanamke mgani?
Nani bibi yako?
Mwanamke mgani?
Huyo mwenye nimepata kwa YouTube.
Hakuna mwanamke. Hiyo ni hias ya watu. Watu wanaweza kupiga picha hata ukipita kwa barabara waanze kufananisha wakikwambia mwanamke wako.
Na huyo mwanamke tukimpata akuje, utasema aje?
Mimi hata sitaongea na yeye, nitasema nini? Mimi simjui.
Okay, wewe uko na mwanamke?
Hakuna mwanamke mwingine niko naye, bibi yangu ni Mama Njoro.
Huyu ni Mama Njoro ndiye bibi yako?
Huyu ndio bibi yangu.
Eh?
Mimi ni bwana wa bibi moja.
Unaruka paka kitu inaonekana ama nini?
Bibi yangu ni moja bwana. Mimi sina wanawake wengi Nairobi. Na mimi si unaona nimezeeka bwana. Bibi yangu ni huyu rika yangu. Na mtu mwenye tunaweza tumefanya vitu na yeye hata anaweza kuambia mpaka watoto tumezaa na yeye.
Na si ulikuwa umesema mliachana.
Nani ali who said so? Hakuna kuachana, tuliachana Mama Njoro. Mama Njoro tushaigombana. Hata huko nyumbani tushaipigana.
Kuobana hatujaigombana, lakini mambo yako ya kusaidia watoto, kusaidia boma, hiyo ufanyagi miaka 5.
Ni biashara. Kazi ndio imekuwa chini sana mama. Hata wewe elewa. Hii Kenya ya uhuru pesa sijui zimefichwa wapi.
Okay, wewe uko na bibi.
Si huyu.
Huyu ndiye bibi yako.
Huyu ndio bibi yangu.
Na si ulikuwa umesema si unamuuliza amekuja nini?
Huyu ndio bibi yangu, si ndio nakuwa namuuliza how comes he is within Nairobi whereas mimi najua ako nyumbani. Saa hii yeye anafaa kuwa huko Hocha nyumbani, huko Murang'a. Sasa mimi nakuja kupata yeye Nairobi. Nashindwa. What are you doing here?
Nikuulize Baba Njoroge, unaweza sema wewe Baba Njoroge ulinioa nikuwe punda huko nyumbani ama ulioa mimi nikuwe mke wako?
In fact, Mama Njoroge, maisha tumekaa na wewe shwari. Nishaikutusi mahali. Kuna mahali tushaipigana.
Sisemi mambo ya kunitusi, sisemi mambo ya kukosana.
Ukisema tulikosana, wewe unaweza sema kweli tulikosana mimi na wewe?
Hatujakosana, lakini umetupililia watoto wako bali mimi umenitupa miaka 5.
Ni shida ni pesa. Uchumi ndio mbaya mam.
Na ndio kwa maana nimekuja.
Uchumi ndio mbaya. Uchumi ndio mbaya, pesa ndio hakuna.
Uchumi ndio baya. Na gari mbili zimeenda wapi?
Uchumi ndio mbaya, pesa ndio hakuna. We umesikia gari moja nimeuza tayari. Hii ingine ilifanya accident.
Ukapeleka pesa wapi?
Niliuza gari moja ndio niweze kuuda hii ingine. Wakati nilitengeneza hii moja mpaka nikaipeleka kwa rangi, sikuwa na pesa. Sasa gari mbili hazingesimama zote. Moja nikapeleka, nikauza moja, hii ingine nikatengeneza. Alafu ikapata accident. Iko police station hapo sasa hata natakiwa cash bill ya 5000 na sina. For one and for real.
Uliuza gari na huna kitu.
Imagine hiyo mpaka hiyo logbook ya nili misplace, hata sijui iko wapi. Hiyo logbook ya hiyo gari yenye iko police station, hata niambiwe niende na logbook.
Mbona unakaa muongo?
Na in fact hapo ndio kuna shida kidogo. Sababu hiyo logbook hata sijui niliweka wapi. Nilienda kwa nyumba nikaitafuta sana, sikuipata.
Baba Njoroge, tangu unioe tumekaa na wewe miaka mingi sana.
Kweli.
Naona kuna hidden agenda, kuna kitu unanificha mimi. Na huwezi ficha bibi yako. Mimi nikikuangalia kwa macho, kuna kitu unanificha. Niambie tu ukweli. Juu hata kama utarudi nyumbani, tutarudi sisi wawili. Niambie ukweli mahali umepeleka ngari na kama uko na bibi mwingine.
Sasa tukienda nyumbani tutaenda kukula nini?
Ati tutaenda kukula nini? Hizo
Kama unasema upataki kitu ya kukula, mimi niongezeke plus one. Sasa what are we going to make us arise there? Ni nini kitatuinua?
Nikuulize Baba Njoroge, nikuulize.
Niulize.
Venye unaniangalia hivi juu ulinitupa huko nyumbani, Una gojea, gojea, gojea.
Ma'am, hata in fact I envy you, you are very smart. Ehe.
Ako very smart.
Hiyo ni wewe.
I envy her, she's smart and she's mine.
Nakuuliza wewe, huoni kama mimi naweza pata mwanaume mwingine anioe? Hebu niangalie vizuri juu ulinitupa huko.
Unaweza pata hata mwenye ako na gari mguu 10.
Oh, naweza pata? Wacha nikwambie Baba Njoroge, uniambie ukweli juu sitalea watoto peke yangu tena. Kwa hivyo nataka nijue mahali umepeleka vitu.
Sasa Mama Njoroge, Mama Njoroge, mbona hutaki kuni understand? Mi nakwambia from my bottom of my heart ati biashara ndio imekuwa mbaya, kazi imekuwa chini, pesa ndio hakuna, sijakataa kutumia mado. In fact, hapo awali si tulikuwa tunakaa maisha mazuri hao watoto wakiwa ndogo. Na mbona saa hii unaanza kusema so umeachika sijui nini, ukaachwa na nani?
Jameni,
I love you my wife. In fact, nakupenda tu sana.
mimi usiseme unanipenda. Juu naona we unipendi. Juu huwezi oa bibi unamuacha kwa shida wakati unamhitaji, eh? Ndio unamtafuta. Hiyo haiwezekani.
In fact, unajua si ati ndio nakutafuta saa zile nakuhitaji. Unajua unatafutaka mtu saa zile una haja na yeye sana.
Na wakati nimekuja kuomba usaidizi, si nimesikia venye umeuliza, nimekuja kufanya nini?
In fact hata nikikuja in fact hata na shida, what are you doing here in Nairobi?
Kwani waacha nikuulize Baba Njoroge, unaweza enda polisi kuripoti mtu ukiwa hujafanyiwa vibaya?
Na mimi na huwezi enda kuripoti mtu ambaye hajakufanya vibaya.
Huwezi enda. Ndio kwa maana nimekuja sasa kwa mtandao niweze kusaidiwa na watu.
Gume.
Juu wewe mahali umefika, nimeona sasa siwezi vumilia. Watoto wako njaa, mmoja ni mgonjwa ako hosi Murang'a 2 weeks, na wewe ni baba yake, hujui hiyo mambo. Simu ni mteja, chakula hupei watoto.
Unajua nilipoteza simu last time na hata sikukuambia.
We kila kitu ulipoteza.
Sasa in fact simu yangu ilipotea last time, ndipo sasa ulikuwa unapiga inakuwa mteja. Sasa simu ikiwa imepotea na laini imepotea, in fact hata kureplace yenyewe ile pesa ya kureplace laini inakuwa ni shida. Na bado wacha hivi gari yenyewe iko police station. Saa hiyo nimepoteza simu. Sina mahali ya kwenda, sina hata mtu anaweza nikopesha hata 5,000 nikaweza kununua simu nyingine mzuri.
Unajua ile kitu naona mzuri kwa huyu bwana yangu, juu naona mimi ni bibi yake na tumekaa na yeye sana, na huwezi kaa na mtu ukose kumjua vizuri. Namjua vizuri, kuna kitu anaficha. Na juu niliona msichana kwa online YouTube, nataka huyo msichana akuje ndio nijue kama ni yeye alioa akamleta huku Nairobi, ndio niweze mimi kuteseka huko nyumbani na watoto.
Umesema msichana akuje.
Msichana akuje.
Umesema msichana akuje.
Mimi sijasema msichana akuje. Msichana wa nani? Mimi simjui.
Umesema nani akuje?
Mimi simjui. Huyo mwenye anasema aya akuje.
Eh?
Kama yeye anasema kuna msichana mwenye uonga nalea, mimi hakuna msichana mimi nalea. Si akuje, si akuje, mlete. Mimi simjui. I don't know the girl.
Msichana akuje.
I don't know the girl.
Eh?
I don't know the girl.
Hauna msichana?
Mimi sina msichana.
Eh?
Mimi bibi yangu ni huyu.
Nikuulize Baba Njoroge, juu tumekaa miaka 5 hukujagi nyumbani, si ndio? Nakuuliza swali, hukujagi nyumbani kwa hiyo miaka 5?
Ni kweli.
Unataka kusema umekaa Nairobi peke yako?
In fact nimekaa Nairobi
We huna msichana, hata hujui msichana ni nini?
hata kutu inanikula wala.
Na hujui hizo ni nini?
Yeah, si
Haya, nisaidie simu yangu iko wapi? Wacha tumpigie hapa live on camera. Tuone kama umesema huna msichana.
ako wapi?
Eh, ama ndiye anasema uko na msichana.
Yeye ndiye anasema niko na msichana, mimi sina msichana.
Mimi msichana nilimpata kwa online.
Mimi ni, wapi?
Mko pamoja?
Eh?
Eh?
Leta pigia huyo msichana, pigia huyo msichana. Mwambie akuje sahi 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 sahi. Guys, just hold on in a bit. Tupatane on the next piece. Thank you.